أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلى الله عليك يا رسول الله، صلى الله عليك يا حبيب الله، صلى الله عليك يا أمير المؤمنين يا علي بن أبي طالب، صلى الله عليك يا مولاتي يا فاطمة الزهراء يا سيدة نساء العالمين، صلى الله عليك يا أبا عبد الله الحسين، وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. ما خاب والله من تمسك بكم، بل أمن من لجأ إليكم. سيدي يا أبا عبد الله، ليتنا كنا معك في أرض كرب وبلاء فنفوز فوزا عظيما. مات التصبر بانتظارك أيها المحيي الشريعة، فانهض فما أبقى التصبر غير أحشاء جزوعة. كم ذا القعود ودينكم هدمت قواعده الرفيعة، تنعى الفروع أصوله وأصوله تنعى فروعه. ماذا يهيجك إن صبرت لوقعة الطف الفظيعة. إنا لله wa inna ilayhi raji'un. Siku hii ya leo tunakumbuka kifo na msiba wa Ummul Masaib. Tunakumbuka kifo na msiba wa mama wa matatizo, wa mama wa mabalaa. Siku hii ya leo tunakumbuka msiba wa mwanamke ambaye kwa kweli hatutokosea historia ikimuita imraatun hadidiya, mama wa chuma, mwanamke wa chuma pua. Tarikhi haitokosea. Zainab binti ya Amiri al-Mu'minin Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad.
Mama huyu ambaye kwa kweli Karbalaul Hussein, Karbala, lau si mama Zainab alayha salam, Karbala ingekuwa ni kitu kisichojulikana katika tarikhi. Karbala imetufikia kwa sababu ya mikakati ya Bibi Zainab.
Karbala tumeijua kwa sababu ya subra na uvumilivu wa Bibi Zainab. Lau Bibi Zainab asingekuwepo katika ardhi ya Karbala, thaura na mabadiliko aliyoyaleta al-Imam al-Hussein alayhi salam yangekuwa ni mabadiliko hayajulikani na mtu yoyote. Kwa hivyo kujulikana Karbala, risala ya Karbala kuweza kufika duniani ni kwa sababu ya Bibi Zainab alayha salam. Na ndiyo hapa unapoona falsafa aliyoitambua al-Imam al-Hussein. Falsafa hiyo hakuitambua mdogo wake na kaka yake Muhammad ibn al-Hanafiya, hakuitambua falsafa hiyo Ibn Abbas, hakuitambua falsafa hiyo Abdallah ibn Zubair ibn al-Awwam. Walipokwenda kuagwa ni Abi Abdillah al-Hussein ya kwamba yeye anaelekea katika ardhi ya Karbala. Na vile vile falsafa hiyo hakuijua Ummul Mu'minin Ummu Salama ridwanullahi ta'ala alaiha. Hawa wote falsafa hii hawakuitambua. Kwa nini Husaini anatoka na wanawake? Kwa nini Husaini anatoka na akina mama? Mwenyewe alipoulizwa akasemaje? Shaa Allah an yarani qatila wa shaa Allahu an yarahunna sabaya. Mungu amependa nione mimi ninauawa katika ardhi ya Karbala. Hilo Mungu amelipenda. La ilaha illa Allah. Lakini si hivyo tu, bali Mungu amependa awaone hawa wanawake wanakamatwa mateka. Historia haitosahau tukio la Karbala. Mjukuu wa Mtume, binti ya Sayyidina Ali, umma huu umemkamata mateka na ukamfunga nyororo. Umma huu tuliokuwa nao, ummatu Muhammad. Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wa ji'na bika ala haulai shahida. Siku moja mbora wa viumbe Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anamwambia Abdullah bin Mas'ud, ebu naomba unisomee Qur'an. Abdullah bin Mas'ud anamwambia, ya Rasulullah, wewe Qur'ani inashuka kwako, mimi nikusomee vipi? Anapenda la. Mtume anamwambia Abdullah bin Mas'ud, napenda niisikie kutoka kwenye kinywa chako. Abdullah bin Mas'ud akamsomea Mtume mpaka akafika kwenye aya hii. Hali itakuwa vipi umma wote utakapokuja na shahidi wao, umma wote utakapokuja na kiongozi wao, umma wote utakapokuja na imamu wao, wajiina bika ala haulai shahida, alafu tukawaleta watu hawa, wewe ndiyo kiongozi wao, wewe ndiyo imamu wao, wewe ndiyo msimamizi wao, hali itakuwa vipi? Ummatu Muhammad unakuja siku ya Kiyama, mtoto wa Muhammad amekamatwa mateka, amefungwa nyororo, Zainab. Mtoto wa Muhammad ameuawa ndugu yake mbele ya macho yake anaona. Lakini si hivyo tu, ameuliliwa na watoto wake ndani ya ardhi ya Karbala na yeye anaona. Watoto wa kaka yake, wa kaka zake, sio kaka yake, na watoto waliowazaa mwenyewe na ndugu zake tumbo moja. Mama huyu alikuwa hastahiki aishi kwa aliyoyaona Karbala, lakini ameweza kuishi. Karbala yaliyotokea lau si Zainab tusingeyatambua wala yasingefika kwetu. Lakini nataka niwaelezeni ya kwamba thaura ya Karbala na matunda ya Karbala aliyeieneza kwenye jamii ya Waislamu alikuwa ni Zainab salawatullahi wasalamuhu alaiha. Allahumma salli ala Muhammad. Na ndiyo maana utapata ya kwamba Aliyekuwa kiongozi wa Madina kipindi hicho, wali wa Madina, Zainab alayha salam, baada tu ya kuuawa Abi Abdillah al-Husayn, alianza kuyatangaza mapinduzi ya Karbala, na kila alipopata nafasi aliweka majlis kwa ajili ya Karbala. Kila alipopata fursa na kupata nafasi aliutangaza msiba wa Karbala. Lakini si hivyo tu, alipokuwepo Madina aliandaa vikao, akaandaa majalis za kuutambulisha msiba wa Karbala na kuitambulisha Karbala, jambo ambalo gavana wa Madina akamwandikia Yazid, akamwambia Yazid, kama unataka Madina ibakie kuwa mikononi mwako, haraka muondoe Zainab, wa ila watu wa Madina wote wanakubadilika dhidi ya serikali yako. Zainab imra'atun hadidiyatun, Zainab ummul masaib. Kwa hivyo Zainab ndiyo aliyoitangaza Karbala, ndiyo aliyoielewesha Karbala, na ndiyo falsafa Abi Abdillahi al-Hussein akasema, Mungu amependa hao wanakamatwa mateka, mimi ninauawa. Alafu angalia mwisho nakumbuka maneno mazuri tu ya maneno mazuri na maneno mabaya kwa kweli, lakini ndio hivyo, yale mabaya ndiyo yanayoitwa mazuri au ndiyo yanayochekwa. Saddam Hussein alipomuua mwanawazuoni mkubwa wa Kiislamu, mwanafikira mkubwa wa Kiislamu, mufakir, mwanawazuoni ambaye mpaka leo bado hauzatul ilmiya na wasomi duniani wakikumbuka siku yake bado wanamkumbuka na kumlilia, Ayatullah al-Udhma As-Sayyid Muhammad Bakir as-Sadr rahmatullahi ta'ala alayhi. Mwanadamu huyu aliyekaa chini akaandika mfumo wa uchumi wa Kiislamu, zile nchi ambazo vitabu vya mashia haviruhusiwi kusomwa, nchi hizo kitabu hicho kinaruhusiwa kiuzwe na kisomwe. Wanasema hakuna kitabu kilicho hal kikazungumza uchumi wa Kiislamu kwa kuweka taratibu kama kitabu hicho, Iqtisaduna. Na mmoja katika wasomi wa magharibi wa Ufaransa alipokisoma kitabu cha Iqtisaduna, uchumi katika Uislamu, alisema kweli mtu huyu anaishi Warabuni, Warabu bado wanapanda ngamia na farasi, bado wanahitajia Ulaya, wanamufakiri mtu kama huyu. Ayatullah al-Udhma As-Sayyid Muhammad Baqir Sadr rahmatullahi ta'ala alayhi. Ni habari nyingine tukizungumza tarikhi na historia ya bwana huyu, lakini tunamzungumza mtu ambaye ni nabigh. Tunapozungumza katika ulimwengu wa Mashia, katika ulimwengu wa wafuasi wa Ahlul Bait ambao lazima mtu awe na marja taklid, Said Muhammad Baqir al-Hakim Baqir Sadr amebaligh, yani siku anabaligh tayari ni mujtahid, hahitaji taklid. Ile siku tayari ni mukallaf, lazima aqallid, yeye tayari ni mujtahid. Wapi utapata katika duniani watu kama hao? Anasimama kwenye bahthi mbele za marajii wakati huo akina Ayatullah al-Udhma As-Sayyid Muhsin al-Hakim at-Tabatabai, marajii wakubwa As-Sayyid al-Khoi, wama adraka man huwa As-Sayyid al-Khoi. Anasimama mbele zake, mbele za marajii hao, anatoa masala, anaambiwa kwako wewe kukalidi ni haram, kwako wewe kukalidi ni haram. Ala kulli hal, Sayyid Muhammad Baqir Sadr aliyeuawa kikatili ni Saddam Hussein. Saddam alipomuua, alimuua yeye na dada yake Bintul Huda. Dada yake alikuwa naye ni mwanaharakati mkubwa na mchapakazi mkubwa. Akasemaje Saddam?
Asema siwezi kufanya makosa aliyoyafanya Yazid. Akamuua Hussein alafu akamuacha Zainab akaitangaza thaura ya Hussein. Siwezi kumuua Muhammad Baqir Sadr nikamuacha Bintul Huda akenda akasambaza fikra za Muhammad Baqir Sadr. Akawaua watu wote wawili kwa pamoja kwa kifo cha kutisha na kifo cha kikatili. Lakini alisema Said Muhammad Baqir Sadr ya kwamba kitendo hiki wewe cha kuniua mimi, basi wewe hautoendelea na wewe utakufa muda so mrefu. Hayakupita masiku mengi, Marekani ikaja ikavamia, ikaingia, ikaharibu kama kawaida ya Marekani ikiingia mahala kuharibu, ikafanya iliyoyafanya Iraki. Mwisho wa yote, siku ile ile aliyouawa Said Muhammad Baqir Sadr, ndiyo siku aliyonyongwa Saddam Hussein la rahimahullah. Mahallu shahidi na muhimu ni hapa kwamba aliyeieneza Karbala, aliyeitangaza Karbala alikuwa ni Maulati Zainab. Na ndiyo maana hatukubaliani na yoyote aliyeandika katika historia kwamba Zainab binti ya Sayyidina Ali alikuwa dhaifu kiasi ulipotokea msiba wa Husaini alijipiga akajitoa madamu. La, Zainabu hakuwa hivyo, ni imraatun hadidiya. Husaini anauawa, ananyanyua mikono, anasemaje? Anasema Allahumma taqabbal minna hadha alqurban alazim, Mungu tukubalie huyu mtu aliyekubali auawe kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ifike mbele. Hivi ndivyo alivyokuwa Zainab. Zainab ni shujaa yule ambaye alisimama akaienzi na kuikusanya familia ya al-Imam al-Husaini baada ya tukio la Karbala. Ndiyo yule aliyesimama mbele za Ubaidillah ibn Ziyad akamnakish, akamjadili mjadala wa kielimu na akamthibitishia ya kwamba sisi tuko na Mungu siku zote. Ridallahu ridana ahla albayt. Kuna watu wao Mungu wao wanaporidhia mambo ndiyo hayo anayoyaridhia Mungu, wao wanapopenda mambo ndiyo hayo anayoyapenda Mungu. Mungu hana yake na wao wana ya kwao. Zainab ndiye aliyetangaza Ahlul Bait ni yakina nani. Watu wa Sham walilelewa wakawa wanajua Muawiya ibn Abi Sufyan ndiyo Ahlul Bait. La ilaha illa Allah. Angalia tarikhi hiyo Sheikh. Kufikia kipindi, kufikia mahala Ahlul Bait, kizazi cha Mtume Muhammad, masharifu hawajulikani, kizazi cha Bani Umayya ndiyo waliokuwa masharifu, na watu wa Shamu wakiitakidi hawa ndiyo masharifu. Zainabu na msafara wake wanafika Sham, anatokea mzee anawatukana, anasema alhamdulillah, nyinyi mmetoka kumpiga kiongozi, Mungu amewafedhehesha, Mungu amewaonyesha khiana yenu. Sayyidi wa Maulaya, kiongozi wangu na imamu wangu Zainul Abidin salawatullahi wasalamuhu alayhi, anamwambia ya Sheikh, hal qara'ata alquran? Shekhe, hivi umeisoma Quran? Anamwambia shekhe, hivi umesoma ile aya inayosema qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Hivi umesoma ile aya inayosema kwamba siwatakeni malipo yoyote na wataka tu muwapende masharifu, mukipende kizazi cha Mtume? Asema ndiyo. Zainul Abidin anamwambia sisi ndio hao masharifu wenyewe, sisi ndio hicho kizazi cha Mtume wenyewe ni sisi. Anambia ya Sheikh, hivi umesoma ile aya inayosema innama yuridu Allah Liyudhhiba ankum rijsa ahla albayt wa yutahhirakum tathira. Hivi umesoma ile aya inayosema hakika hapana vingine, Mwenyezi Mungu anataka awaondosholeeni aina zote za uchafu enye kizazi cha Mtume? Hii aya umeisoma? Anaambia ndiyo, sisi tuliofinikwa guo tukaondolewa aina zote za maasi na madhambi. Imam Zainul Abidin akawa anamsomea aya mpaka mwisho yote, akaomba msamaha na kuomba msamaha kwa Mungu kwamba nilikuwa sijui masharifu ni akina nani na kizazi cha Mtume ni akina nani. Zainab, hii ndio ilikuwa kazi yake. Mama huyu akafungwa nyororo, billahi alaik, anafungwa nyororo kwenye umma gani? Umma wa Muhammad. Anayefungwa nyororo ni nani? Anayefungwa nyororo ni Zainab, ambapo hili jina la Zainab Aliyun alayhi salamu alipomzaa anakwenda kwa Sayyiduna Muhammad, mtoto tumuite jina gani? Mtume anasema na mimi siwezi kumtangulia Jibrili kumpa jina mtoto. Jina la Zainab ni jina kutoka kwa Jibrail, binti huyu aitwe Zainab. Amefungwa nyororo katika umma huu, ameona matatizo makubwa na mazito na mazito yaliyowakumba Ahlul Bait. Ni darasa kubwa sana kwa wafuasi wa Ahlul Bait. Yaliyokikumba kizazi cha Mtume ni darasa muhimu sana, ina uliwazo kwa mtu yoyote atakayekumbwa ni mabalaa na matatizo. Napenda nakili tu maneno kidogo na nimalizie hutuba yangu. Wakati kijana wetu mshia mwenzetu bwana kijana Mo huyu alipokamatwa, alipopotea. Sasa baada ya kutoka tulimtembelea kama viongozi wa dini Waislamu pamoja na Wakristo. Tulipokuwa tumekaa naye sisi katika mazungumzo mazuri aliyoyasema, alisema mimi nilifikia mahala nimefungwa kitambara kwenye uso wangu, nilifikia mahala nasubiria kuchinjwa tu, lakini anasema kilichonifariji ilikuwa ni msiba wa Karbala wa Abi Abdillah al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Anasema kila nilivyokuwa
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli.
Allahumma salli ala Muhammad.
Anasema kila nilivyokuwa nikifikiria Karbala, nikifikiria matatizo yaliyomkumba al-Imam al-Husaini, nikifikiria matatizo yaliyomkumba Zainab, yaliyomkumba Abdallah Radhia, yaliyomkumba Sukaina na wengineo, anasema nilikuwa nikifarijika. Anasema nilikuwa nikiona kwamba kumbe mimi sijapata tatizo lolote, hili kwangu ni dogo mbele za al-Imam al-Hussein alilopata lilikuwa ni kubwa na ni zito zaidi. As-Sayyid Ash-Sheikh Shushtari akizungumza kuhusu Ahlul Bait ananakili hadithi ya kwamba Ahlul Bait ni jahazi la muongozo, lakini Al-Imam al-Hussein jahazi lake ni jahazi la haraka mno, ni jahazi jepesi mno. Ukilikamata jahazi la Hussein, msafara wako utakuwa msafara mwepesi, kwa sababu ni msafara wenye madhulumia ambayo hujawahi kuona katika tarikhi, hujawahi kusikia katika tarikhi, hayajawahi kukukumba katika tarikhi. Sheikh Shushtari anaelezea msafara uliokuwa unatoka Iraki ukiongozwa ni Sayyid Haidarul Hilli rahmatullahi ta'ala alayhi. Sayyid Haidarul Hilli alikuwa mshairi, alikuwa anaandika mashairi, lakini anaandika shairi, shairi hilo atakwenda kuliimba, atakwenda kulisoma Karbala siku ya 10 ya Muharram.
Na hamwelezi mtu yoyote. Wakatoka msafara wanaelekea zao wapi? Wakatoka msafara wanaelekea zao Karbala. Anasema walipofika njiani, msafara wao, karavani yao ikasimama, yeye akenda kujisaidia. Asema wakati yuko njiani anarudi kwenye karavan, akakutana na mtu mmoja, alaihi simaul jalalati walwiqar, ni mtu ukimuona ana haiba, ana hishma, ana utulivu, ana uchamungu, yani si mtu wa kawaida. Asema nikakutana naye. Nilipokutana naye, maajabu maajabu, anasema yule mtu akamwambia Said Haidar, asema kwanza akaniita kwa jina langu. Asema kwanza huyu nikashangaa, huyu bwana ananijua wapi? Hayupo katika msafara wetu. Akaniita kwa jina Said Haidar, asema nikamuitikia. Akanambia, Said Haidar, naomba uniimbie ile kasida yako ambayo mwanzo wake inasema mata tasaburu. La ilaha illallah. Said Haidar al-Hilli rahimahullah anasema nikashangaa, kwa sababu kasida hiyo sijamueleza mtu yoyote, nimeiandika iko sandukuni, ninakwenda kuisoma. Huyu mzee, huyu shekhe ameitambua wapi? Asema pale pale nikaanza kuiimba kasida, nilikuwa niko nayo mfukoni, nikatoa makaratasi nikaanza kuiimba kasida hiyo. Inamsemesha al-Imamu al-Hujja, inamwambia Imam, mata tasaburu bintidharika, kuvumilia haiwezekani kuvumilia tena. Ewe Imamu al-Hujja ambaye kazi yako umekuja kuifanya sheria iwe hai na ibaki salama. Mata tasaburu, kuvumilia hakuvumiliki tena. Dini yako imeharibiwa, watu wanagombana, watu wanavutana, misingi ya dini haieleweki, furui za dini hazieleweki. Mata tasaburu, kuvumilia kumesambaratika. Anamsemesha imamu, anamwambia kam dhal qu'ud wa dinukum hudimat kawaiduhu rafia, ya maulaya sahiba zaman. Huku kukaa huku, ukimya huu ni ukimya mpaka lini wakati dini yako imeharibiwa? Mbona bado uko kimya? Anamwambia Imam, atara tajiu faji'atun biamda min tilka alfajia, hivi unaona kuna balaa zito litakuja kutokea zaidi ya balaa la Karbala? Kuna balaa nyingine zaidi ya hilo? Haithu lhusainu ala thara khailu lida tahanat dalua. Husaini yuko pale chini ya ardhi, inatolewa amri ende akakanywage kwa nyagwe kwa farasi mtoto wa mtume na mjukuu wa mtume Abi Abdillahi al-Husain. Hivi unaona Sayyidi wa Maulai, itatokea msiba zaidi ya huo? Qatalatuhu alu umayyatin dhamin ila jambi sharia, waliomuua ni Bani Umayya akiwa na kiu kando kando ya mto huko pale, ndio waliomuua. Anasema nikamuimbia huyu mtu kasida yangu. Said Haidar anasema nikamuimbia, asema mpaka nikafika ubeti unasema hivi, waradiuhu bidamil waridi mukhadabun fatlub radia. Namwambia waradiuhu, na mwanawe wa miezi 6 ambaye bado ananyonya. Na ndiyo maana nikasema kilichotokea Karbala hakijawahi kutokea mahali pengine. Mtoto wake wa kunyonya wa miezi 6 aliyerushiwa mshare ukaingia kwenye sikio, mshare ukatokea kwenye sikio jingine. Said Haidar al-Hilli anamsemesha yule bwana, anamwambia fatlub radia, basi naomba sasa nyanyuka, enda ukamtafute huyu ambaye ananyonya, nenda ukamtafuta Abdullah Radia. Anamwambia Said Haidar, basi inatosha ulipofikia. Huyu mtoto wa miezi 6 unayemtaja aliyeuawa na Harmala ibn Kahil al-Asadi alayhi la'inullah, akamrushia mshare, mshare ukaingia kwenye sikio ukatokea kwenye sikio jingine. Huu msiba huu ni mzito kwa Ahlul Bait. Msiba huu hatuwezi kuvumilia. Naomba unyamaze, naomba utulie hapo hapo, panatosha. Ndugu zangu, sintomsahau Zainab baada ya tukio la Karbala, wakati anarudi zake Madina. Alipofika Madina, wakaingia Madina, mahala pa kwanza alipokwenda alikwenda msikitini. Alipofika msikitini akamsalimia babu yake, akakamata nguzo ya msikiti akawa analia, akamwambia babu, nimekuletea salamu za kifo cha Hussein. Ya jadda. Akawa amekamata anaangalia sehemu alizokuwa akikaa babu yake Mtume, sehemu alizokuwa akisimama baba yake al-Imama Ali. Akawa hana la kufanya, anamuita Ali, anamuita Mtume. Akaondoka akenda mpaka nyumbani. Nyumbani kulikuwa na binti mmoja tu aliyebakia anaitwa Fatimatul Alila. Mlango ukagongwa. Mlango ulipogongwa, wa idha biammatiha Zainab, Fatimatul Alila akampata ni Zainab ndiye aliyemgonga mlango, huku Zainab wa alaiha thiyabun sud, amevaa nguo nyeusi. Sahat amma Zainab aina walidi. Fatimatul Alila ambaye hakwenda Karbala, alipomuona Zainab Ummul Masaib akasemaje? Akawa anasema amma, shangazi, aina walidi, baba yangu yuko wapi? Faqalat laha amma adhama Allahu laki al-ajri li abiki al-Husayn, mama Fatima, pole kwa msiba wa baba yako Hussein. Falaqad khallafnahu bi ardi Karbala juthatan bila ra's, tumeondoka baba yako tumemuacha Karbala ni jimwili, mwili ambao hauna kichwa, juthatan bila ra's. Fasahat Fatima, Fatimatul Alila akawa analia huku anasema wa abata wa Husaina, ewe baba yangu, ewe Husaini wangu. Dakhalat Zainabu ila dar wajadataha muhishatan, akaingia nyumbani akaipata nyumba haina mtu, nyumba inatisha, watu wote waliokuwa wanaishi kwenye hiyo nyumba hawapo, wameuawa katika ardhi ya Karbala. Akalia Zainab na wote waliokuwepo wakalia. Swarat Zainab tajulu fi dar tuayinu dari khaliyatan min al-ahli, la ilaha illa Allah. Akawa Zainab anazunguka, anapita kule, anaangalia upande ule kule, kuangalia kuna yoyote, lakini nyumba ilikuwa ni tupu, haina mtu yoyote. Laisa fiha ahadun min arrijal, wanaume wote wameuawa katika ardhi ya Karbala, hakuna mtu yoyote yuko pale ndani. Mihrabu akhiha al-Husain khali, anaangalia sehemu aliyokuwa akiswali ndugu yake Husain iko tupu, hayupo. Husain ni jimwili ambalo limekatwa kichwa katika ardhi ya Karbala. Billahi alaik, hebu naomba ufikirie huu mwili ulikuwa ni mwili wa aina gani? Mwili uliopigwa mishare, mtoto wa mtume anapigwa mishare, mwili uliopigwa mishare, mwili uliopigwa mawe. Lakini hawakutosheka na hayo tu. Umar ibn Saadi anatoa amri kwamba mwili ule nendeni mkaukanyage kanyage. Ulibakia ni mwili wa aina gani? Zainabu anaangalia mahala alipokuwa anaswali, hapana chochote. Akawa anaangalia pale mahali ambapo Abdallah Radhi' Mtoto mchanga wa kunyonya aliyeuawa kikatili mahala alipokuwa ndio anapocheza na kuchezeshwa, anaangalia mahala pale khali, hapana mtu yoyote. Zainab alishindwa kuvumilia. Zainab akawa analia. Zainab akakosa raha, akakosa na amani. Wakati yupo ndani Zainab, ghafla akaja mtu mmoja akagonga mlango. Alipogonga mlango, kharajat ilayhi alaqilatu Zainab. Zainab akatoka kumpokea, akamwambia karibu. Anayegonga mlango ni nani? Akamwambia akhal arab, madha turid, unataka nini? Nyumba hii haina mtu, wenyewe wote. Qala amata Allah, ana sahibu iyal. Anamwambia mimi nina familia yangu, ati fi kulli sanatin akhudhu rizqi wa rizqu iyali min al-Imam al-Husayn. Mimi huwa nina familia kubwa, kila mwaka ninakuja mara moja kwa Husaini, nachukua chakula changu na chakula cha familia yangu, ndicho nilichokifuata. Sayyidati aina al-Husayn, bibi mheshimiwa, dada yangu Husaini yuko wapi? Yaati ghadan, kesho atakuja ili nirudi nije nichukue sadaka yangu ambayo ananipa Husaini kila mwaka. Yaati ghadan, kesho anakuja nije nichukue. Qalat la, Zainab akamwambia hapana, kesho hatokuja. Akamwambia yati baada ghad, baada ya kesho, kesho kutwa atakuja labda, ili nije nichukue sadaka yangu ambayo nachukua kila mwaka. Qalat la, yati baada shahr, atakuja labda baada ya mwezi mmoja nichukue sadaka yangu, atakuwa amekusharudi. Qalat la, Zainab akasema la, mwezi. Qalat la, akasema hapana. Qala yati ba'da sana, nisubirie labda nije mwaka ujao, Huseni atakuwa amekusharudi, nije nichukue sadaka yangu. Qalat la. Qala sayyidati quli idhan mata al-Husayn. Anaambia hebu niambie basi dada, nipe uhakika wa jambo kama hatorudi. Kwa hiyo Huseni alikufa ndio maana hatorudi. Qalat na'am akhal arab. Akamwambia pole ndugu yangu Huseni, pole kwa msiba wa Huseni. Falaqad khallafnahu bi ardhi Karbala, Hussein tumemwacha Karbala, juthatan bila raasi, ni jimwili ambalo halina kichwa chochote. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Sayalamu alladhina zalamu ala Muhammad ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka na kwa sharafu ya msiba wa Bibi Zainab ambao tunakumbuka leo shahada yake na kifo chake, Mwenyezi Mungu tunakuomba utusamehe madhambi yetu yote tuliyoyatenda kwa baraka ya Bibi Zainab. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, tuliyokukosea iwe ni madhambi makubwa iwe ni madhambi madogo, basi Mwenyezi Mungu tusamehe ya Rabbi, kwa sharafu na kwa baraka ya huzuni hii ambayo tumekuwa nayo kwa ajili ya Zainab. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka Bibi Zainab utukubalie yale ambayo tunayatenda. Wakati mwingine tunatenda mambo kwa kudhania kwamba yanamridhisha Mungu, lakini huenda ya Rabbi hayawaridhishi Ahlul Bait wala hamridhishi Mwenyezi Mungu. Mungu tunakuomba kwa baraka Bibi Zainab tunayoyatenda basi yawe yana baraka ya Ahlul Bait na yana baraka na Mwenyezi Mungu anayapenda. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka ya msaba Bibi Zainab tuliohudhuria hapa ya Rabbi, wengine ni wafanyakazi, lakini wengine ni watu ni mabosi, wengine ni walimu, wengine ni maustadhi, lakini ya Rabbi wote wana matatizo katika seksheni zao za kazi. Mwenyezi Mungu kwa baraka ya Zainab waondolee matatizo waliokuwa nayo ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, tuliokuwepo hapa, riziki yetu bado ni finyo, riziki yetu si kubwa, ni riziki ndogo. Mungu tunakuomba kwa baraka ya msiba na kwa baraka ya kifo Cha Bibi Zainab, mmoja katika mama wa masharifu na bibi wa masharifu. Mwenyezi Mungu tunakuomba tupe kipato kikubwa na tupe riziki iliyokuwa pana na iliyokuwa ya halali. Tufikie mahali ya Rabbi hatumuhitaji kiumbe yoyote, tunakuhitajia wewe Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka ya msiba huo Bibi Zainab, kila aliyekuwa na matatizo na familia yake, mke na mumewe na mume na mke, kwa baraka ya majlisi hii Mwenyezi Mungu muondolee matatizo aliyokuwa nayo. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Lakini vile vile ya Rabbi, tulikuwa na watu wetu wapendwa wetu, vipenzi vyetu, marafiki zetu ambao tulikuwa nao masiku kama ya leo tukikumbuka msiba wa Bibi Zainab, lakini leo wote wako mbele za haki na tumewazika katika ardhi ya Sungwi. Mwenyezi Mungu tunakuomba waliozikwa katika ardhi ile kwa baraka Bibi Zainab, Mwenyezi Mungu yatie nuru makaburi yao, nuru ya Bibi Zainab. Mwenyezi Mungu yatie shafaa makaburi yale, shafaa Bibi Zainab. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina ya Allah ya Maulana innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu 'alayha. Wa salli ala sibtay ar-rahmati wa imamay al-huda al-Hasan wal-Husayn sayyiday shababi ahli al-janna salawatullahi wa salamuhu alayhima. Wa salli ala amiri al-mu'minin wa qaidi al-ghurri al-muhajjalin imam al-mashariq wal-magharib asadillah al-ghalib sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi.
اللهم صل على محمد.
Wa salli ala التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم.
اللهم صل على محمد.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وآله الطاهرين مع الصلوات.
نبينا محمد نبينا.
Watu wa Sham walilelewa wakawa wanajua Muawiya ibnu Abi Sufyan ndiyo Ahlul Bait. La ilaha illa Allah. Angalia tarikhi hiyo Sheikh. Kufikia kipindi Ahlul Baiti, kizazi cha Mtume Muhammad, masharifu hawajulikani, kizazi cha Bani Umayya ndiyo waliokuwa masharifu, na watu wa Shamu wakiitakidi hawa ndiyo masharifu. Anatokea mzee anawatukana, anasema alhamdulillah, nyinyi mmetoka kumpiga kiongozi, Mungu amewafedhehesha, Mungu amewaonyesha khiana yenu. Sayyidi wa Maulaya Zainul Abidin salawatullahi wasalamuhu alayhi anamwambia, ya Sheikh, hal qara'ata alquran? Shekhe, hivi umeisoma Quran? Anamwambia shekhe, hivi umesoma ile aya inayosema qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba? Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad.
Hivi umesoma ile aya inayosema kwamba siwatakeni malipo yoyote na wataka tu muwapende masharifu, mukipende kizazi cha Mtume? Asema ndiyo. Zainul Abidin anamwambia sisi ndio hao masharifu wenyewe, sisi ndio hicho kizazi cha Mtume wenyewe ni sisi. Anambia ya Sheikh, hivi umesoma ile aya inayosema innama yuridu Allah liyudhhiba ankum rijsa ahla albayt wa yutahhirakum tathira? Allahumma salli. Hivi umesoma ile aya inayosema hakika hapana vingine, Mwenyezi Mungu anataka awaondosholeeni aina zote za uchafu enye kizazi cha Mtume? Hii aya umeisoma? Anaambia ndiyo, sisi tuliofinikwa guo tukaondolewa aina zote za maasi na madhambi. Imam Zainul Abidin akawa anamsomea aya mpaka mwisho yote, akaomba msamaha na kuomba msamaha kwa Mungu kwamba nilikuwa sijui masharifu ni akina nani na kizazi cha Mtume ni akina nani.
نبينا محمد نبينا.
Yaliyowakumba Ahlul Bait ni darasa kubwa sana kwa wafuasi wa Ahlul Bait. Yaliyokikumba kizazi cha Mtume ni darasa muhimu sana, ina uliwazo kwa mtu yoyote atakayekumbwa ni mabalaa na matatizo. As-Sayyid Ash-Sheikh Shushtari akizungumza kuhusu Ahlul Bait ananakili hadithi ya kwamba Ahlul Bait ni jahazi la muongozo, lakini Al-Imamu Al-Husayn jahazi lake ni jahazi la haraka mno, ni jahazi jepesi mno. Ukilikamata jahazi la Hussein, msafara wako utakuwa msafara mwepesi, kwa sababu ni msafara wenye madhulumia ambayo hujawahi kuona katika tarikhi, hujawahi kusikia katika tarikhi, hayajawahi kukukumba katika tarikhi. Karbala, billahi alaik, hebu naomba ufikirie huu mwili.